Tumeiona iko wapi? Utii. Mwambie jirani yako kwenye kutii. Mwambie tena kwenye utii. Maana kipindi hiki cha sadaka ndo kuna watu huwa wanagombana. Mume na mke wanagombana, wazazi na watoto wanagombana. Nini? Inawezekana katikati yao mmoja amesikia sauti, nataka tumtolee kitu fulani, akienda kushirikisha ni shida. Sasa unatoa hicho, unaelewa, una akili kweli wewe? Moja, mbili, tatu. Sikiliza kile amesikia mwenzako, tii. Yaani mimi naelewa tu somo la utoaji jamani ni issue. Halafu linapitaga kama sindano, yaani linakugusa ta. Utasemaje amina? Saa zingine Mungu hapo ameshakwambia akatoe lile jogoo lile. Na wewe unasema sasa nikilitoa ndio mbegu, hakuna kujiuliza. Kama Roho Mtakatifu amekwambia toa, toa. Utashangaa namna ambavyo unaenenda. Lakini ukijifanya kutoa kwa mwili, mahali ambapo Mungu anataka utoe 10,000, wewe unakuja kutoa 2,000. Hivi utaenda sawa kweli watu wa Mungu? Zile baraka utazipata kweli? Mungu ameshakusemesha toa 10,000, toa. Amen. Mungu akikusemesha hii sadaka peleka madhabahuni, peleka. Amekwambia hii sadaka mpelekee mchungaji wako, kimbia peleka. Tii kile Mungu amekusemesha, ndio utaziona baraka au utaona faida ya utoaji. Hebu tusome kile kitabu cha Isaya mlango wa kwanza. Isaya mlango wa kwanza mstari wa 19. Biblia inasema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Bali kama mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Kama mkikubali na kutii mtakula mema. Kama mkikubali na kutii mtakula mema. Bwana Yesu asifiwe. Kuna faida. Si tunaitafuta faida? Faida ndio tunayoitafuta hapa. Mema, mbaraka, mafanikio ndio tunayoongelea hapa. Na ukumbuke mafanikio yoyote hayaji kuanzia mwilini. Kila mafanikio yanaanzia rohoni kwanza. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo hapo unaweza pia ukaisikia sauti ya Bwana imesema kwamba nitolee hiki. Ukikileta kwa moyo uliokunjamana, baraka pia hautazipata. Kama uamini, kamuulize Kaini na Habili. Walitoa sadaka wale watoto. Sio kwamba hawakutoa sadaka, walitoa. Ila huyu mmoja alitoa kwa moyo wa furaha, kwa moyo wa kuchangamka, akiwa ana furaha kabisa. Akaenda akachagua wanyama walionona, akapeleka sadaka kwa Bwana akiwa anafurahia kabisa. Mungu alipoona namna ile, hakufurahia wanyama walionona, alifurahia hali ya moyo wa Kaini.
Amina.
Lakini Habili yeye alipeleka tu, inawezekana kwa sababu aliona dogo ametoa ng'ombe, mimi napeleka vyakula. Kachota chota tu, kapata magunia 100, kaleta gunia moja, kachota labda karanga, labda kwenye kibakuli. Wakati huo yeye amefanikiwa magunia kwa magunia, akapeleka. Sio kwamba hatuleti sadaka kwa Bwana, tunaleta. Lakini je, unaleta kile Mungu amekusemesha au unapeleka peleka tu? Hakuna sadaka nzuri yenye matokeo makubwa ya haraka kama ile ambayo Mungu anakusemesha halafu ukatii. Mpaka Mungu anaenda kuzungumza na Kaini na Habili, anamwambia Habili, vipi? Mbona uso wako umekunjamana? Kwani ukifanya vema hautapata kibali? Hivi mnataka mpaka leo Mungu akae hapa tuangalie namna tunavyokuja kutoa? Wengine tutakuja hapa tumegombana, beba gunia. Kumbe mwingine huko kakasirika, kwani tunapeleka gunia? Unaweza ukafika hapa Roho Mtakatifu akusemesha, wewe umeleta sawa, ila mwenzako amekasirika. Kwa nini utoe sadaka umekasirika? Kwa nini?
Watu wanasemeshwaga toa hiki, awe hapana, hapana, unashindilia. Kumbe kuto kutii sauti ya Mungu ni sawa na dhambi ya uchawi. Hivi jamani, wachawi ni wanakutakia mema? Ngoja niseme na huko. Hivi kuna mchawi anayekutakia mema? Mchawi kazi yake ni nini? Uharibu, kuua. Kwa hiyo wengi tumeua mambo yetu wenyewe kwa ajili ya kutokutii. Mungu amekwambia peleka fungu la 10, peleka. Mungu amekwambia peleka hii sadaka, peleka. Unajiuliza uliza nini? Maadamu una uhakika na aliyesema na wewe, peleka. Amen. Nguvu ya kupata faida ipo katika kutii. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Yako mema ya nchi, ziko baraka kwenye nchi. Si neno la Mungu limesema? Neno la Mungu ni amini, neno la Mungu ni kweli, na yeye analiangalia neno apate kulitimiza. Kwa nini nisitii? Halafu nimfuate nimwambie, Baba, wewe ulisema kama nikitii nitakula mema ya nchi. Nimetii, naomba mbaraka hapa. Nimetii sauti yako, naomba ufungue milango hapa. Nimetii. Yaani unaweza ukajikuta hauhangaiki. Haleluya. Kwa hiyo nguvu ya faida na ongezeko ipo kwenye kutii na kutekeleza maelekezo ya Roho Mtakatifu katika kutoa kwako. Kuna wanaosikia lakini hawatekelezi. Inawezekana tu Roho Mtakatifu amekwambia chukua unga kilo 2 peleka kwa jirani yako. Nimpelekee yule mchawi, nimpelekee yule mwenye roho mbaya, nimpelekee yule tuliyegombana naye. Roho Mtakatifu anarudi tena, chukua hiki peleka kwa jirani yako. Mbaraka uko kwenye kutii. Haleluya. Sikia ndani, unasemeshwa upeleke wapi? Kula unaposemeshwa peleka haraka, ndio mbaraka wako ulipo. Si ndio watu wa Mungu eh? Hebu tusome kitabu cha Mwanzo mlango wa 26. Mwanzo mlango ule wa 26 mstari, ukitaka kupata habari nzuri anzia mstari wa kwanza, ila mimi naomba tuanzie mstari wa 12. Biblia inasema Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki. Na mtu huyo akawa mkuu, akazidi kustawi, hata akawa mkuu sana. Akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi. Hao Wafilisti wakamhusudu. Na vile visima vyote walivyochimba watumwa wa baba yake siku za Ibrahim babaye, Wafilisti walikuwa wamevifukia wakavijaza kifusi, walikuwa wamevifukua wakavijaza vifusi. Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi. Basi Isaka akatoka huko akapiga kambi katika bonde la Gerari, akakaa huko. Lakini mpaka Isaka huyu anapanda mbegu, anapata vipimo vya namna hiyo. Ndio maana nikasema anzia huku juu utapata habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa njaa kipindi hicho. Ilipokuwa njaa kipindi hicho, Isaka akataka kukimbia, akataka kuondoka ile eneo kwa sababu kuna njaa. Tena tunaambiwa ni njaa kubwa kali kuliko ya kipindi cha baba yake. Kwa hiyo akaona nikiendelea kukaa hapa mimi nitakufa na njaa. Kwa hiyo nifanye nini? Niondoke. Jamani, adui yako muombee njaa, si ndio? Njaa jamani sio kitu cha mchezo. Isikie tu. Hebu sema njaa. Miaka hii njaa hamna. Kwa hiyo Isaka anataka kukimbia. Isaka anapotaka kukimbia, Mungu anamwambia nini? Usiondoke hapo. Kaa hapo hapo. Halafu anamwambia mimi nitakuwa pamoja na wewe. Hivi Mungu utakuwa pamoja na mimi pamoja na njaa hii? Nitavukavukaje? Hivi ikitokea leo kwako mimi na wewe, tunaweza kukaa kweli?
Atanibariki vipi Mungu hapa na hali hii iliyopo? Hamuoni mtumishi wa Mungu Isaka hapa akibisha, bali unaona namna ambavyo Mungu anamwambia. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia. Alafu anasema kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki, maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote, nami nitakifanya imara kiapo nilichomwapia baba yako. Kuna njaa, kuna shida, kuna changamoto, kuna matatizo, lakini sauti ya ndani inakwambia usiondoke, kaa hapo hapo. Nguvu ya faida iko katika utii. Katikati ya kukosa mtaji, Mungu anakuambia kaa hapo hapo. Katikati ya kusumbuliwa kule ofisini na mabosi, katikati ya kuchukiwa mbele za watu wengine, lakini Mungu anakuambia kaa hapo hapo, tulia, nataka nikuthibitishie kwamba mimi ni nani. Hapa Mungu hajamwambia Isaka leta sadaka, anamwambia Isaka tii sauti yangu. Ukisema jamani, mwaka huu nataka nimjaribu Mungu, nitii kila anachoniambia nitoe, nataka nikwambie hautabaki ulipo. Lazima Mungu abadilishe maisha yako. Wale wale waliozoea kukuona uko namna hii wanashangaa umebadilika. Acha waseme, kama walimuhusudu Isaka, hata wewe watakuhusudu. Watakapokuhusudu, wewe unatembea kifua mbele, unasema ya kwamba hakika nimekuona Bwana. Kwa sababu gani? Nimeitii sauti yako.